Lakini Libasse Gueye mnahitaji nimzungumzie ama nyinyi mtanisaidia kumzungumzia? Libasse Gueye mechi yake ya kwanza akiwa katika ligi kuu ya NBC amefanya maajabu makubwa kweli kweli. Amechukua mali upande wa kushoto kule, akachekecha, akawaangalia Mashujaa imekuwaje, goli ambalo amelifunga Anicet Oura msimu nani Libasse Gueye msimu uliopita goli kama lile halijafungwa katika ligi kuu ya NBC, na msimu huu tumefika raundi hii ya 7 ya 10, goli kama lile halijafungwa. Anicet Oura nani huyo? Libasse Gueye unazungumzia bingwa wa AFCON, kijana kutoka Senegali, na yeye amechangia kwa namna moja ama nyingine Senegali kupata ubingwa. Ndio maana Wa AFCON.
Ubingwa upi? Oh.
Huu hapa huu. Ndio maana haishangazi kumwona ana ubora na kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Usinichekeshe na mimi nitacheka. Ana ubora wa hali ya juu kweli kweli. Mechi yake ya kwanza ni kama mchezaji ambaye kazaliwa Tanzania, ni kama mchezaji ambaye anaujua Meja Isamuhyo, ni kama mchezaji ambaye ameshawahi kucheza na wenzie, lakini ameonyesha kiwango cha hali ya juu, kiwango bora kweli kweli. Lakini goli bora la msimu of course imepatikana. Magoli kama yale ya kukata uwanja sio kila mtu anaweza akafunga. Magoli ambayo unafunga kuna wachezaji 19 mbele yako. Mpira nendeni mkawahesabu. Mpira umewapita watu wote, imekwenda kuingia goli. Na ametoka nao huku, amekwenda kupiga kwenye engo ya pembeni kule. Huyo ni mchezaji wa daraja la yani Anicet Oura ana macho, ni ndege gani ana macho hapa? Libasse Gueye, Bunde ana macho hapa. Kwa hiyo ana uwezo wa kuona, yani anakaa hapa hivi lakini anaona huku pembeni. Hana haja ya kugeuza shingo kama anapiga dhana. Yani yeye ana uwezo wa kukaa namna hii alafu akaona pembeni, ndilo goli ambalo amefunga hilo. Sasa hiyo ni kongole kubwa kwa viongozi wetu kuleta wachezaji wa daraja la juu namna hiyo. Lakini tumemuona Ismaili Toure, beki wetu wakati namna ambavyo ameingia na amezima kwa ubora wa hali ya juu kweli kweli, akituliza mashambulizi. Na hii ndio Simba ambayo tunaitaka. Yani unakuwa na variety, unakuwa na buffet. Anatoka Rushain lakini haushikilii roho, anakuja mtu mwingine pale wa chuma, anakuja kuzima, Simba inabaki kuwa salama. Lakini nimeshuhudia ingizo jipya hii leo. Daudi Mwangosi angefanya inavyotakiwa kwenye dakika ile ya 93, dunia ingekuwa imegeuka hii leo. Mwezi ungetoka asubuhi mpaka jioni, alafu jua lingetoka usiku, angefunga lile goli. Lakini bahati mbaya pressure ilikuwa ni kubwa na amekosa. Na niwatangazia kwamba Daudi Mwangosi, Baraka Mwangosi ni mchezaji mpya wa Simba Sports Club.